Leo hii nasema hivi, kuinuliwa. Haleluya! Kuinuliwa kiroho tunatakiwa kuinuliwa, tunatakiwa. Maisha tuliyo nayo yanataka tufike mahali tuinuliwe, tuinuliwe kihuduma. Kwa hiyo kuinuliwa katika hali ya kimwili inatakiwa pia, kwa sababu kuna maisha tunaishi huko majumbani kwetu na kudharaulika kwa sababu ya hali zetu ziko chini. Tunaye Mungu wa kuwainua watu leo hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuna mji mmoja ambao unasema Ramoth. Huu mji una maana yake ni kuinuliwa, watu wainuliwe. Inuliwa mama, vijana wainuliwe, vijana wainuliwe, vijana wainuliwe. Ninaamini kwamba vijana wangepiga kelele sawasawa, wale ambao wanataka kuinuka na Mungu awapandishe leo hii wainuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu wainuke. Ramoth nao ni mji wa makimbilio uliotengwa kwa ajili ya wakimbizi walioua bila kukusudia. Haleluya! Maana ya mji huu, maana yake ni nyanda za juu. Ah, haleluya! Au mahali palipoinuka, au mahali pa juu, au kuinuliwa. Haleluya! Ni nyanda za juu, ni mahali palipoinuka. Na ndio maana tunaposema habari za Yesu huwa tunasema Yesu aliye juu. Maana yake watoto wake walio juu, watoto wake walitakiwa kuwa juu, kama jinsi ambavyo Yesu yuko juu. Maisha yetu yawe juu, makanisa yetu yawe juu, wachungaji wetu wawe juu, mshirika mmoja mmoja awe juu, biashara zetu ziwe juu, hakika masomo yetu tuwe juu, popote tunapokuwepo tuwe juu, maana sisi ni watoto wa mfalme. Haleluya! Leo nilikuwa naongea mahali hapa kwamba vijana wetu wanatakiwa kuwa juu, wanatakiwa wawe juu, wasiishi maisha ya kujidharau, maisha ambayo mtu amejikataa, maisha ambayo mtu anajiona hafai. Kwa Yesu, hata kama nimezaliwa kwenye familia ambayo ni masikini typical, lakini mimi niliye